Ongea na jeshi langu la KMKM. Kabla ya kuongea, nimeona pia niwakaribishe watendaji wa shirika la bima ya afya,
Yes. Hao ndio watu.
kwa sababu katika maelekezo ya serikali yalizungumzia swala la bima kwamba kama itawezekana, itaonekana inafaa kwenye sehemu mbalimbali watu wawe na bima kwa ajili ya afya zao. Sasa mimi nikaona nichukue hilo, nimepata bima karibu tatu, nimekuja ofisini kutaka kuja kuongea na sisi, kushawishi kufanya nini? Kutushawishi kuweza kuona kwamba kama tutakubaliana na wao basi tuweze kujiunga kwa ajili ya afya zetu. Binadamu hujui muda gani utahitaji kutibiwa, hiyo ni siri. Kwa hiyo ningewapa nafasi waweze kutueleza waliokuwa nayo. Baada ya hapo watupishe tuendelee na mambo yetu. Kwa hiyo watu wa bima, karibuni.
Taifa wa Bima ya Afya, ofisi ya Zanzibar. Ofisi yetu iko jengo la Zanzibar Insurance Corporation Madema, ghorofa ya 4. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni taasisi ya umma ambayo imeanzishwa kwa sheria ya Bunge. Lengo lake kuu kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanakuwa na uhakika wa matibabu. Tuna vituo zaidi ya 8,000 nchi nzima, kwa maana tuna vituo vya serikali kama Mnazi Mmoja, Muhimbili, tuna vituo vya private kama KMKM, vituo vya majeshi kama KMKM, Bububu, Lugalo. Kwa hiyo tuna vituo vya aina mbalimbali. Kwa hiyo mwanachama ana uhuru wa kuchagua vituo zaidi ya 8,000 ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali ilianzisha huduma hizi ili kuhakikisha kwamba wafanyakazi na Watanzania wengine wanakuwa na uhakika wa matibabu. Kwa hiyo mwanachama yeye na wategemezi wake kama nitakavyoeleza, wanaweza kupata huduma kwenye vituo zaidi ya 8,000 ambavyo tumeviongea. Kwa hiyo utaratibu huu kwanza uko katika misingi mitatu. Msingi wa kwanza tunasema kwenye bima ya afya ni ushirikiano wa kindugu dhidi ya gharama za matibabu. Kwa hiyo wanachama wote wa bima ya afya wanaweka pesa zao pamoja. Mmoja anapougua anapaswa kutibiwa mpaka mwisho wa tatizo lake. Au wanachama, hii misingi inakuwa mitatu. Kundi la kwanza, kuna wale ambao wana afya bora. Watu wenye afya bora ni mtu ambaye anaweza kukaa muda mrefu bila kuugua na hana maradhi sugu kama kisukari, presha, kansa na mengineyo. Hawa watu wenye afya bora wanajaribu kusaidia matibabu ya watu wagonjwa. Hiyo ndio dhana ya kwanza. Dhana ya pili, watu wenye mshahara mkubwa wanajaribu kutoa nafuu ya matibabu kwa watu wenye mshahara mdogo. Maana yake nini? Wanachama wa bima ya afya wote wanapata huduma zinazofanana. Kwa hiyo kuleta usawa kuelekea matibabu. Kwa hiyo kuna watu wana mshahara mkubwa na wengine wana mshahara mdogo. Kwa hiyo watu wote hawa wanatibiwa sawa sawa. Lakini pia concept ya tatu, kuna watu wana familia kubwa na wengine wana familia ndogo, lakini hawa wote wanakuwa wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa hiyo kila wanapougua wana uhakika wa kupata huduma ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo tumesema, utaratibu huu unaendeshwa kwa uchangiaji. Wanachama wa bima ya afya raia wanachangia 6% ya mshahara wao kila mwezi, kama ilivyo hizi pension kama social security hizi. Lakini kwa uzoefu Hizi taasisi za ulinzi na usalama kwenye NHIF tuna polisi, uhamiaji, magereza, zimamoto ile ya bara. Hizi taasisi wanachangiwa asilimia 6.25. Hii 25.25 ni risk factor kulingana na majukumu ya hizi taasisi. Sawa eh?
Kwa niaba ya KMKM na kulingana ulivyokuwa umetueleza, wana KMKM tumefarijika sana. Tumefarijika sana. Naamini kwamba Ijumaa tutapata hiyo hundi ya mwanzo na wiki ijayo mambo yetu yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo ahadi uliyokuwa umeitoa, kwa sababu wewe ndio kiongozi mkuu kwa masuala ya bima kwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo mimi nataka kuifanyia kazi hiyo ahadi yako, kwamba na mimi najipanga kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yangu, kwa sababu najua pesa ipo. Najipanga sasa hivi kama swala ya kuendeleza hospitali yangu. Hivi karibuni tulijaribu kuboresha katika swala zima la madawa, tulichukua dawa moja kwa moja kutoka MSD. Hatukununulia hapa Zanzibar kwa sababu bei iko juu sana. Tulinunua dawa karibu za milioni 15 na laki kadhaa ambazo sasa hivi zinaendelea kutusaidia hapa kwenye hospitali yetu.